Kama ilivyo kawaida yetu ni kwamba kabla ya kuwasilisha mapendekezo ya mwaka wa fedha 23/24 tunapaswa kufanya mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha ulioisha, yaani mwaka wa fedha 21/22, kwa lengo la kutaka kufahamu tunatoka wapi. Pia tunatakiwa kupitia kwa muhtasari taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya nusu mwaka, yaani ya mwaka wa fedha 22/23, kwa kutaka kufahamu tuko wapi. Baadaye sasa tutajielekeza kutaka kujua tunakwenda wapi kwa kuweza kupitia mapendekezo ya mpango na bajeti ya mwaka wa fedha 23/24. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufupi, katika kuandaa mpango wetu wa mwaka wa fedha 23/24, kwa ufupi Mheshimiwa Mwenyekiti, mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 21/22 yanapatikana katika ukurasa wa 6 hadi 25. Pia mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 22/23, yani kwa nusu mwaka, katika kabrasha yetu yanapatikana kuanzia ukurasa wa 27 hadi 42. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba moja kwa moja nijielekeze kwenye mpango, mapendekezo ya mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuandaa huu mpango tumezingatia nyenzo mbalimbali ambazo zimetuongoza kuandaa mpango na bajeti hii ya mwaka wa fedha 23/24. Nyenzo hizo ni kama zifuatazo. Kuna Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, kuna mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 21/22 hadi 25/26, kuna ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, kuna malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti yetu ina vipaumbele vifuatavyo. Kipaumbele cha kwanza ni kuendelea kukamilisha ujenzi wa miundombinu katika shule za sekondari. Kipaumbele cha pili ni ukarabati na uboreshaji wa miundombinu ya shule za msingi. Kipaumbele cha tatu ni ukamilishaji ujenzi wa miundombinu ya vituo vya kutolea huduma za afya. Kuna miradi ya kimkakati yenye lengo la kuongeza mapato ya ndani. Kipaumbele cha tano ni kuchochea ukuaji wa uchumi na ukusanyaji wa mapato ya ndani. Kipaumbele cha sita ni maendeleo ya watu na makazi. Kipaumbele cha saba ni uendelezaji wa rasilimali watu. Kipaumbele cha nane ni kuimarisha uratibu na usimamizi wa miradi ya maendeleo na shughuli za kiutawala. Vipaumbele hivi vyote vinapatikana ukurasa wa pili hadi ukurasa wa 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa mpango na bajeti ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 23/24, halmashauri imekadiria kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 39 225 milioni 943,759, ikiwa ni pungufu ya asilimia 20 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka wa fedha 22/23 ya kiasi cha bilioni 48 milioni 920 273 elfu. Upungufu huu umechangiwa na kupungua kwa fedha za mishahara, yaani ya ajira mpya na upandaji vyeo kwa watumishi. Aidha, mchanganuo ni kama ifuatavyo: Bilioni 1 Milioni 767,174,000 zitatokana na mapato ya vyanzo vya ndani vya halmashauri, sawa na ongezeko la asilimia 16. Shilingi bilioni 24 547 milioni 942,759 ni ruzuku ya mishahara yani PE, sawa na upungufu wa asilimia 29. Shilingi bilioni 1 122 milioni 922 elfu ni ruzuku ya matumizi mengineyo, yani other charges. Aidha, bajeti ya miradi ya maendeleo ruzuku ni shilingi bilioni 11 788 milioni 307 elfu ikijumuisha fedha za ndani shilingi bilioni 4 532 milioni 72 elfu na fedha za nje shilingi bilioni 7 256 milioni 235 elfu.